Na mtazamaji, huku idadi ya maambukizi ikiendelea kuongezeka katika kaunti ya Trans Nzoia, imebainika kuwa wakazi wa eneo hilo hawafuati sheria za Wizara ya Afya kukabili msambao wa COVID-19.
Naam, kama anavyoarifu Collins Shitiabayi kwamba mji wa Kitale sasa unashuhudia ongezeko la mahawara ambao wanaonekana kupiga kambi nje ya madanguro wakingoja wateja, swala ambalo linakiuka sheria za kafyu.
Idadi ya watu walioambukizwa virusi vya COVID-19 imefikia 136 katika kaunti ya Trans Nzoia, huku mwezi Septemba ukishuhudiwa visa vipya vingi zaidi. Lakini licha ya hayo, wakazi wengi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao ni wafanyabiashara wanaonekana kutotishwa na idadi hiyo. Maisha hapa yamerudi kama kawaida.
Tuachilie sisi tufanye kazi, maisha yetu iendelee kuwa mazuri, brother.
Mimi juzi nikasikia kwa redio wanasema ati ugonjwa imerudi chini.
Saa 2 na dakika 45 usiku, wakazi hapa wana haraka ya kwenda nyumbani. Wanatueleza kuwa hatua yao imechochewa na wanasiasa kutofuata sheria kwa kuandaa mikutano ya hadhara na kuashiria kuwa ugonjwa wa COVID-19 si hatari. Japo wanakiri kuwa si sababu tosha ya wao kuendelea na maisha ya kawaida.
Ni wajibu ya serikali kutuweka sisi tusikuwe na hiyo hofu kama vile viongozi wanasalimiana, pia sisi tukae huku sawa sawa, lakini pia tuendelee pia kuweka usafi.
Saa 4 na dakika 10 hivi usiku, kwa kawaida ni saa za kafyu, lakini katika barabara ya Moi Avenue na laini moja mjini Kitale, shughuli za kawaida zinaendelea. Na la kushangaza, idadi ya mahawara ni ya juu sana. Wanatueleza wako hapa usiku kucha, wengi wakionekana kutoka maeneo mengine ya nchi kuja hapa, labda ni kutokana na kulegezwa kwa sheria za kafyu. Kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang amesema afisi yake itaanzisha mchakato wa kuhakikisha madanguro yote yanayotumiwa na mahawara yanafungwa na wamiliki kuchukuliwa hatua za kisheria, si tu kwa kukiuka sheria za kafyu, bali pia kuendeleza biashara ambayo si halali. Ni saa 4 na dakika 10 hapa katika mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, huku wakazi wa eneo hili wakionekana kupuuza masharti yaliyowekwa ili kukabili msambao wa COVID-19 katika taifa hili. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.